Kutoka Kimara kuna tukio limetokea ambalo kiukweli ndugu wana ile sintofahamu, hawaelewi nini hasa kimetokea mpaka kupelekea kifo cha ndugu yao, kwa sababu wao walipigiwa simu na mume wa huyo marehemu kwamba ndugu yenu amejigonga kwenye meza, imetokea shoti, amekimbia sijui, ameteleza sijui, amejigonga kwenye meza, kwa hiyo anatoka damu nyingi sana na amefariki. Lakini kiukweli ndugu hawajakubaliana, yani wanaonekana kutokuridhishwa na maelezo hayo ya mume kama yana ukweli wowote kuhusiana na chanzo au kutokana na kifo cha ndugu yao. Nimefika eneo la tukio, eneo la msibani, ambapo nimeongea na ndugu wa marehemu ambako wako hapo msibani, lakini pamoja na yote bado kuna mvutano fulani hivi baina ya hao ndugu wa mke na ndugu wa mume. Mvutano wa kwanza ikiwa ni swala la kwenda kuzika, lakini pia mvutano mwingine, msichana wa kazi. Ndugu wa marehemu alikuwa anatamani kumsikia amesikia nini au anajua nini kuhusiana na usiku huo, kwa sababu usiku wa hilo tukio alikuwepo mume na mke na mtoto na dada wa kazi. Sasa baada ya hili tukio inaonekana ndugu wa mume wamemchukua dada wa kazi wakaondoka naye. Kwa hiyo pia hapo kuna mvutano kwamba kwa sababu huyo dada wa kazi ni msichana ambaye marehemu ametafutiwa na mama yake. Kwa hiyo baada ya wazazi wa msichana wa kazi kujua kwamba yule bosi alikuwa anakaa na mtoto wao amefariki, sasa halafu mazingira yenyewe ya kifo hayajaeleweka, wamepata hofu huenda na mtoto wao labda amefariki, kwa hiyo wanamtaka. Lakini wakati huo huo inasemekana kwamba ndugu wa mume wanaye yule msichana, labda kama vile wanahofia labda msichana atahojiwa, ataweza kusema chochote kuhusiana na usiku wa hilo tukio la kifo cha ndugu yao. Kwa bado kuna mvutano huo. Mpaka mimi natoka eneo la msiba hapa, kuna kikao kilikuwa kimekaliwa pande zote mbili, ambapo sijajua mwafaka wao utakuwaje, lakini kwenda kuelewana kuhusiana na masuala ya maziko, lakini pia vile vile na kitu gani kilichotokea. Mpaka hivi sasa mwili uko hospitali ya Tumbi Kibaha, umehifadhiwa huko kwa ajili ya kusubiri taratibu za mazishi na ripoti ya polisi, na ndugu bado wako kwenye kikao kwanza cha mvutano, msiba uwe wapi. Ndugu wa mume alikuwa anataka msiba ukafanyikie kwingine, wakati huo ndugu wa mke alikuwa anataka msiba ufanyikie nyumbani kwa marehemu. Kwa hiyo yani bado kulikuwa kuna mvutano huo, lakini kama nilivyokuambia kwamba ndugu wa mke wanaonekana kutokuridhishwa na kauli ambayo ameitoa mume ya kwamba mke wake imetokea shoti ya umeme imejigonga, kwa sababu wenyewe wanakuambia walivyoingia chumbani kwa mume na mke wamekuta kuna damu nyingi sana juu ya kitanda, na mume alisema kwamba mke amejigonga kwenye meza sebleni, ambako sebleni kwenyewe kunaonekana yani kuna damu tu kidogo tu kama vile mtu amegusa tu, lakini hasa damu nyingi ziko chumbani. Sasa hapo kuna majirani utawasikia ambao waliitwa na mume usiku huo wa tukio, lakini pia kuna ndugu wa marehemu hapo nimezungumza naye, na yeye pia vile vile utamsikia. Kwa hiyo bado jeshi la polisi linaendelea kufanya upelelezi wake, tutaweza kuyajua vizuri baadaye, lakini kwa sasa ni hayo. Endelea kusikiliza hapo, halafu hata wewe mwenyewe labda unaweza ukafikiria ukajua chochote. Lakini usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.
Taarifa nilizozipata kuhusu msiba, mimi ilikuwa kama saa 11 alfajiri, saa 10 kama hivi, saa 10 alfajiri, nikawa nimepigiwa simu.
Mm.
Nikashtuka usingizini, nikakuta dada ndo amenipigia. Nikahisi hapa kuna nini? Nikachukua simu kumpigia, naye akawa amenipigia tena baada ya simu. Dada mama yake na marehemu.
Mm.
Sasa akanipigia, nasikia analia. Nikamwambia dada kuna nini? Akasema Mercy kaishafariki, kafariki. Nikamwambia Mercy? Akasema kafariki. Akasema nikamwambia dada, hiyo taarifa ulipata si kweli, achana nayo.
Mm.
Nikakata simu. Kama Mungu tu akasema kifo wezi nani, mpigie tena. Wakati najiandaa tena kumpigia, naye akanipigia akasema umenielewa? Ndio. Umesema Mercy, kwani imekuwaje? Akaniambia nimepigiwa na mume wake, ameniambia imetokea shoti ya umeme chumbani.
Mm.
Mercy anatoka chumbani kukimbilia sebuleni, amejigonga mezani, akapasuka kichwa, damu zikavuja nyingi. Kwa hiyo msaada waliompa ni kumuingiza kwenye gari kumpeleka hospitali, ndo kafia hospitali. Akasema kweli? Akasema kwa hiyo hapo sikubisha kwa sababu alishasema shoti ya umeme.
Mm.
Nikasema sawa, kwa sababu mimi nilikuwa kazini, sasa ule muda nilikuwa nimelala kazini.
Mm.
Sasa nikaanza kuwapigia ndugu. Nini nini, kila mtu anashangaa kivyake. Basi nikamwambia tukutane kwangu. Haya, kwa hiyo wote tukawa kwenye saa moja moja tushafika kwangu ili tuanze kujadili tunafanyaje. Kama saa moja na dakika hivi Mwanangu ambaye ni mdogo wake na marehemu akanipigia simu akaniambia, mama mdogo, kwa taarifa nilivyozisikia na nilivyohisi, huyu dada hajajifia yeye wala sio shoti ya umeme, huyu atakuwa ameuawa na mume wake.
Mm. Mm.
Kaambia kweli? Akasema eh. Kwa hiyo naomba mama mdogo, fanya utaratibu wote ule uwahi sehemu ya tukio. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hapo sikuwa na muda wa kuchelewa, nikapanda gari na niliokuwa nao tukaja mpaka Stopover, mpaka hapa tukagonga, tukakuta kweli pamefungwa, tukagonga, wakatufungulia. Walivyotufungulia majirani wa upande wakatoka, jamani, karibu we, nyie ndo ndugu zake na Mercy, jamani, afadhali mmekuja. Wakatafuta mtoto akatokea pale viti, tukakaa, haya tuambieni jamani. Ndo wakaanza kutuambia kama mlivyowahoji wao walivyoelezea.
Mm.
Wakasema lakini jamani, nyie ni watu wazima, tusiongee mengi, mkishafunguliwa mkaingia humo ndani mtajua ni nini kinachoendelea kama watu wazima.
Mm.
Kwa kweli hatuwezi kuongea mengi. Tukasema sawa, tukakaa hapa. Baada ya kukaa hapa, ndo baadaye ndugu zake na mwanaume wakawa wamepigiwa, wakawa washawapigia simu, hatukuingia ndani.
Hapo mliingia ndani sasa kule? Mm.
Ndani kulikuwa kumefungwa. Kwa hiyo tulichojaribu ni kukaa hapa nje, tukatoa viti na mwenye nyumba akaja akasema, nashukuru kwa sababu mmefika, maana nilitafuta jinsi nifanyeje ili tukio lishatokea. Kijana akatoka polisi na pingu akarudi ndani mpaka wakaingia na maaskari, baadaye wakaondoka, hatuoni hatujui cha kufanya. Tukaomba angalau wakae hapa, msiba uwe hapa na binti wa kazi akae, lakini wale waliokuja mwanzoni ambao ni upande wa mwanaume hawakutusapoti chochote. Kwa hiyo tukakaa tu, tulikuwa tujui tunafanyaje.
Mm.
Kwa hiyo kama mnakaa kaa, haya, tukashauriana msiba uende wapi? Msiba inabidi ukae hapa ambako ni nyumbani kwa nani? Kwa marehemu binti yetu.
Kwa marehemu.
Basi tukakaa hivyo, kakaa na wanajumuiya wakaja hapa, baba akatupa ushirikiano, tukawa tunasubiri upande wa mwanaume sasa. Sasa upande wa mwanaume kuja, lakini jinsi walivyokuja wakaja, kusema kweli, wanaonekana kilichofanyika ni kitu cha kawaida tu kwa
Kwa wao.
Ndugu wa mwanaume
wanaume. Sawa, ni kweli, lakini waga taratibu haziko hivi. Walivyokuja hatujajua kama ni wao wengine, kwa sababu tuwajui wengine.
Mm.
Baadaye wakajitambulisha, lakini bila hata ya pole, bila hata ya nini. Alafu msimamo waliosimama wanaongea, yani inaonekana kama hawapo tayari, yani kwetu sisi basi ni jambo la kawaida.
au ndugu wa mume walikuwa wanasema maneno gani?
Nazikumbuka mama aliyekuwa msemaji alisema yalitokea ya kutokea, nimepigiwa simu saa 8 ndo nikaja baadaye nikakuta hili limetokea. Kwa hiyo yaliyotokea yametokea, tuseme yamepita. Kwa hiyo tuangalie mwili tunauzikaje. Sasa pale baada ya ndugu wa mwanaume kuja, wakasema hapa hakuruhusiwi kuingia yeyote ndani, na sisi hapa hatuwezi kufanya chochote kwa sababu hatuna pa kutoa chochote.
Mm.
Kwa hiyo sisi msiba unaenda Mwanagati ambako ni kwa mjomba wake na huyu mume wake na marehemu.
Mwanaume.
Sasa tukafikiria humu ndani hatujawa na uhakika kwa sababu bila alilotoa la mwanzo mkwe yule kwamba ni shoti ya umeme, hatujaingia kujua nini kinaendelea kama upande wa mwanamke,
Mm.
Mm.
tutadhibitisha nini, tutafanyaje? Tukashauriana, na mimi nikamwambia cha msingi hapa hakuna kutoka kwenda kokote. Baada ya kikao kuisha, kabla hakijaisha, mimi nikasimama nikamwambia sasa, naomba tufanye kitu kimoja, tumuingize Mungu kwenye mioyo yetu, Mungu atutie nguvu, kwa sababu na nyinyi hamjapenda ndugu yenu afanye hivi, na sisi hatujapenda liwe hivi, na nyinyi mna maumivu, lakini kumbuka sisi tuna maumivu zaidi.
Mm.
Mm.
Ili angalau kutupunguzia maumivu, tunaomba tushirikiane na nyinyi, tukae hapa ambako kumetokea tukio,
Mm.
Mm.
ili kila kitu kitakachokuwa kinaendelea tukipate hapa hapa, lakini kwenda kule kwa kweli hatuko tayari, mtatusamehe.
Mm.
Kwa hiyo naomba tu na nyinyi muungane na sisi tuone tunafanyaje.
Mm.
Wakasema basi kwa vile nyie mmesema ni hapa, na sisi ngoja tuende upande wetu tukajadili tuone tunafanyaje, kwa sababu yule shemeji yake akasema huyu haitwi Mercy, anataja jina la baba yake, anaitwa Mercy Buberwa, na mimi ndo mume wake niliyobaki wa Mercy. Kwa hiyo inabidi mnisikilize mimi. Sasa tukafikiria, wewe ni mume wake fulani fulani, sio kwamba anaumwa au amefiwa, inabidi sisi tumchukue ukasema baki kwa mikono yangu.
Mm.
Sasa huyo ndo marehemu, unasema ndo mume wake niliyobaki, inakuwaje?
Mm.
Hatukutaka kuongeza mengi, tukanyamaza kwa sababu wameonekana kuwa juu. Sisi tukatulia, wakaondoka.
Mm.
Basi kwa sababu tulishawaomba kwamba tuungane na sisi tukae hapa, walivyoondoka sasa twende kuja tukajua wakirudi labda majadiliano yataonyesha ubinadamu.
Mm.
Lakini walivyorudi walirudi wanatupa taarifa, tumeona msiba huwezi kukaa hapa, tunaenda sisi Mwanagati, alafu taarifa za mazishi kusafirisha ziko hivi, mtoe nusu na sisi nusu, kwa watu waelekeze mkitaka kuja, atakayebahatika kuwa vingi vingi tu walisema, lakini sisi hatukuwaitikia.
Mm. Mm.
Kuanzia jana sasa, si ndio jana, mambo yanazidi kubadilika.
Mm.
Ratiba tukutane saa 10, mara saa 10, sisi sijui tutakuwa, yani wanatuambia mambo ambayo hayaeleweki. Lakini kwa kifupi, ile siku tumekaa hapa, labda nimesahau, ile siku tumekaa hapa wakati wanajadili jioni walivyoondoka, wakaja maaskari. Walivyokuja, mwenye nyumba ndiye alikuwa ameachiwa funguo, asimfungulie mtu yoyote.
Mm.
Kwa hiyo walivyokuja, mwenye nyumba akafungulia, mimi nikaingia nao ndani. Kweli tukio tulilolikuta ni la ajabu sana,
Mm.
la ajabu ambalo kwa sababu yeye mwanaume anadai shoti ya umeme mezani ambayo ipo sebuleni, lakini ukiangalia kama ulivyoona sebuleni hakuna chochote kile cha damu wala nini, labda kuna kama mtu alikuwa anagusa na vidole tu damu za kawaida ndogo, sio tone wala nini, ila zimeguswa kwa mezani.
Mm.
Lakini unavyoingia hata kwenye korido kuingia chumbani hakuna hata tone la damu, lakini ukiingia chumbani kwa marehemu kitandani ndio unaona kabisa shughuli yote ilifanyikia pale.
Mm. Ndio kuna damu.
Ndio kuna damu nyingi sana, nyingi sana juu ya shuka, mito yote imeroa damu. Hata wangekwambia angalau chukua kifaa uweke ile damu itoke kwenye shuka, ilikuwa inaonekana sana. Kwa ndo tukajua kwamba hapa hakuna cha shoti ya umeme, hakuna lingine.
Mm.
Ili tatizo lilikubalika kwamba yeye aliamua kwamba afanye alivyojielewa yeye.
Mhm.
La kushangaza, walivyokuja waliofika si ndugu wa marehemu mwanzo, sisi kabla hatujaja.
Mm.
Walivyofika walimchukua mfanyakazi, msichana wa kazi, na wakati marehemu alikuwa na mtoto wake anayeishi naye hapa, na yule mfanyakazi yupo kwa ajili ya yule mtoto, lakini waliweza kuchukua mfanyakazi wakaacha mtoto wa marehemu na peke yake na kumwacha hapa hewani, na wakati wanajua hakuna ndugu yoyote wa mwanamke marehemu ambaye ameshafika hapa.
Mm. Mm. Peke yake. Mm.
Ni jambo ambalo la kusikitisha.
Kwa kama mwacha na majirani.
Wakamwacha tu wakaondoka na mfanyakazi.
Kwa mfanyakazi mpaka leo hamjamuona.
Hatujamuona. Tumejaribu kuwabembeleza walivyorudi, wakasema mfanyakazi atakutana huko tutakapozika huko huko ndo atakapoenda. Baadaye walivyorudi, huyo mfanyakazi hana haja ya kurudi pale, tutamsafirisha na ndege, ataenda kwa mama yake mzazi na marehemu. Kinachoonekana zaidi ni kwamba anajua kabisa yule binti ana ushahidi tosha.
Mm.
Na zile ripoti za yule kijana wangu mdogo wa marehemu kuniambia, mama mdogo, naomba uwahi sehemu ya tukio inaonekana ameuawa, ni kwamba zile taarifa alizipata kupitia binti. Kwa sababu yule binti wa kazi tulimtafuta sisi upande wetu, ndio tunajua alikotokea mpaka wazazi wake wako wapi, sio upande wa mwanaume.
Wakazi. Mm.
Sasa tunishangaa kuona wanamchukua. Kama wangekuwa na nia njema, wanaona hakuna lolote wanalolizuka, basi wangewabeba wote na mtoto wa marehemu.
Mm.
Unaona zile taarifa alizozipata zile kutoka kwa mfanyakazi huyo msichana wa kazi, alikuwa akimrekodi yule mwanangu wa kiume ambaye yuko Mwanza, ndio zilizomwashiria kwamba hapa kuna kitu.
Mm. Mm.
Sasa sisi tulivyoingia ndani bado mlango uko wazi, ndio kuanza kuchambua kile kitabu. Bahati nzuri diary tukawa tumeiona
Aliandikaje?
ile diary walivyosema iliandikwa mambo mengi, kwa sababu wale maaskari walikaa na wale majirani wakawa wanasema vile alivyoviandika, na sio kwamba aliandika tukio tu la jana, alikuwa anaandika mambo mengi mengi.
Mm.
Kwa hiyo ile diary nayo ina mambo yake. Tukio la jana sina uhakika kwa sababu mimi sijasoma mimi, lakini wanasema kuna mahali alikoandika sijutii kwa hili ninalolifanya. Sasa hatujui kwa hili alilolifanya kwa muda huo wa kuua, hatujui ni maamuzi ya kwamba nitakachokifanya baadaye au ninalolifanya la kufanya fanyaje, labda hapo hatuwezi jua, lakini diary ipo na imeandikwa vitu vyake vingi marehemu.
Mm. Mm. Kwani hapo nyuma walikuwa na ugomvi labda hapa na pale, mshawahi kusikia nyinyi kama ndugu?
Sasa unaona, unajua kwa watu wenye ndoa au watu walioshibana, na ukiangalia na misingi mikubwa ya ndoa, wanaweza mtu akawa na mgogoro, lakini sio rahisi kuambia kiurahisi wazazi. Mtu anaweza akasema labda nishaona fulani anafanywa hivi, lakini baadaye aliisha, ngoja na mimi nimuombe Mungu mume wangu atafanyaje, atabadilika.
Mm.
Nalo lipo. Kumbe kwenye kubadilika inawezekana kwenye kuomba kwake yule abadiliki, labda mpaka ikawa hivi. Utaratibu ulivyokuwa, maaskari walivyokuja jana wakasema Mlango uko wazi kufunguliwa. Lakini kwa sababu wale walikuwa ni wanandoa tayari, kuna vitu vyao wote, sisi bado tukawa kwenye hekima ya upande wa mwanaume, tukaona bora upande wa mwanaume wawepo
Mm.
Mm.
wachache, hata na sisi tuwepo, tuingie wote ndani tufanye usafi. Yawezekana marehemu alikuwa na vikumbukumbu vyake fulani ameviweka mahala, au huyu marehemu alikuwa na kitu chake amekificha mahala.
Mm.
Kwenye kupekua mle tunaliziana wote, labda kuna kitu kinaweza kikaonekana.
Mm.
Ehe, ili angalau tuweze kupata nafasi ya kulala mahala. Mpaka tangia juzi msiba unatokea mpaka leo bado tuko nje, na wanaosababisha tuwe nje, mlango ukawa umefungwa ni upande wa mwanaume, hawataki kuwa tayari, wanakazana wanamwambia mwenye nyumba asifungue mlango mpaka wawepo, lakini ndio hivyo wanatupiga danadana, tuko nje mpaka sasa hivi.
Kwa ndo pamefungwa pe?
Ya matukio kutokea, mwenyekiti wa jumuiya ndio huyu mwenye nyumba.
Jua limekolea.
Kwa hiyo alivyoona mazito pande zote mbili, au anasema sisi ndo mume wa marehemu, sisi tunasema kwa tukio lililotoka lazima twende kuzika, hawakutoa ushirikiano. Kwa hiyo na hata mwenyekiti akaona kama hapa kuna nini, kuna mgogoro, ikabidi ya maswala andike fomu, kwa sababu marehemu alikuwa mwanajumuiya mzuri, aipeleke kanisani.
Mm.
Kwa hiyo kanisa kama paroko ndo atatoa uamuzi nani awape kibali
Mm. Cha kwenda kuzika.
cha kwenda kuzika.
Na mpaka sasa hivi hamjajua mnazika lini?
Na mpaka sasa hivi taratibu zinafanywa kama hivyo ulivyoona watu wameondoka hapa, wako kwenye taratibu zinazofanyika, kwa sababu kuna siku walivyotoka hapa jioni wakasema hatuko tayari, michango nini, waliforce kwenda kule uliko mwili kuchukua, kwenda kuchekiwa vipimo, kwenda kuweka kwenye hospitali nyingine.
Mm. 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 Aisee, poleni. Mtoto yuko wapi sasa hivi?
Lakini mpaka sasa hivi mtoto tuliona kwa kumleta huku asimlete, kwa sababu mtoto yule tayari aishakuwa na hofu.
Mm.
Kwa hiyo bado tumemwona akae kwa rafiki yake kule.
Ah.
Lakini kinachotuumiza zaidi kuona wanakatalia mfanyakazi, na wakati yule mfanyakazi ni wa upande wa kwetu, na wale wazazi walivyopata taarifa, walitoka ina kwamba alitoka nyumbani Bukoba, walivyopata taarifa za huyu msiba, binti kuuawa, ambaye alikuwa bosi wake na mtoto wao, na wao mtoto wao wampate simu imezimwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wanalalamika, wanataka mtoto angalau waongee naye, wanadai kwamba au kaishauawa akajificha.
Mm. Mm. Na yeye kafa.
Kwa hiyo tungeomba msaada hata familia, yule mtoto apatikane, angalau hata tuweze kukumbuka kwa ili wazazi wanalotufikiria nalo, kwa sababu sisi ndo tunajua alitoka wapi, tumpeleke wapi na anaendaje, inabidi afanyeje.
Sawa. Mm. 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 Ila mtoto wenu hana chochote anachojua, aka katoto kama marehemu
Huyu mtoto wa marehemu alikuwa amelala, na hisi kwenye purukushani zote yeye alikuwa amelala.
alikuwa amelala, kwa sababu tukio inaonekana limetokea usiku sana.
Limetokea usiku wa manane.
Pia alituita tu, aligonga dirishani, jirani jirani, tukaitika.
Kama saa ngapi?
Ilikuwa saa 9:20.
Usiku.
Ndio.
Mhm.
Baada ya hapo akasema, jamani, mimi nina shida, mke wangu amedondoka, damu inamtoka nyingi, amedondoka akawa amefikia kwenye meza, naombeni msaada, naombeni mnisaidie simu nimpigie dereva aje na usafiri tu.
Mm.
Si tukatoka, tulivyotoka tukawa tunaambatana naye, tumefika akawa anatoka yeye, tukamuuliza unaenda wapi, nakimbilia usafiri, lakini kuna namba akawa ametuachia ya kufanya mawasiliano.
Mm. Mm.
Anasema hiyo namba tayari akawa ana nanili ya mtu tena ambaye anamfahamu ana usafiri.
Mm.
Tukamwambia kwamba hivi, lakini sisi hatutoingia, tutakusubiri, fuata huo usafiri, tutakusubiri hapa. Tumesimama hapo nje tukiwa tunamngoja. Kweli baada ya dakika kadhaa alirudi akiwa na usafiri aina ya bodaboda. Kafika kafungua geti kaingia. Alivyoingia tukamwambia mbona wa bodaboda nani usafiri uko wapi? Akasema huwa hapo nje getini, mwambie aingie huku au mgonjwa anaweza kutembea mpaka kufika huko. Akajibu hawezi. Tukamwambia basi mwambie sasa huyo mwenye usafiri asogee huku ili tusaidiane. Kufungua geti, usafiri unaokuja ni bodaboda. Tukamhoji, sasa kama umesema mgonjwa hajiwezi, kwa nini umekuja na bodaboda? Akajibu kwamba hivi, nitakaa naye, nitakaa na mpakata.
Mm.
Sisi tukamwambia hapana, hii bodaboda uliokuja nayo rudi ukatafute teksi aidha bajaji.
Mm.
Akasema sawa, akaondoka. Lakini kabla hajaondoka akasema naombeni mkanisaidie kumwangalia yuko chumbani.
Mm.
Tukasema sawa, yeye akaondoka. Kweli tukaingia ndani tukabisha hodi, tukaita sana, tukaita dada wa kazi, tukamuita jina, tukamuita jina, ni kama vile alikuwa amelala dada wa kazi.
Mm. Mm.
Kaamka, tukamwambia wewe umelala na wakati sisi tumekuja kuamshwa na shemeji yako, dada ameumia, kadondoka, kaumia.
Mm.
Akauliza yuko wapi? Akasema tukamwambia kwamba sisi ametuambia yuko chumbani, tunaomba utupeleke, amesema tumwangalie. Pakiwa giza, tukamwambia washa taa.
Akawasha kwenye soketi ya umeme, umeme hauwaki. Akasema mbona umeme hamna? Nikamwambia tafuta taa yoyote mnayotumia ambayo itaweza kutusaidia.
Huku kwenda kwenye umeme ulikuwa hamna?
Huku kwetu umeme ulikuwepo, tuna mita tofauti, sasa hatuwezi jua kama umeme ulikuwa umeisha au kulikuwa na shida gani.
Mhm. Mm. Mm.
Akawasha taa hizi za kuchaji, tukamwambia tunaomba utuongoze mpaka huko chumbani, binti wa kazi. Kweli binti akatangulia, kaingia chumbani.
Mm.
Alivyoingia chumbani tukawa tumeambatana naye. Kuambatana naye tumefika chumbani tukamkuta dada ambaye ni marehemu kalala kitandani, miguu inaning'inia, yani hafu yuko kitandani huku miguu iko chini.
Mm.
Basi tukamwangalia, tukajiuliza tu kwani amekutwa na kitu gani?
Alikuwa anatoka damu au iko kawaida?
Hakuwa anatokwa na damu.
Zinatoka kichwani au wapi?
Ndio ilikuwa hapa kwenye paji la uso sawa huu, lakini japo ilikuwa ni usiku giza giza sana, hatukuangalia sana kwa umakini sana.
Mm.
Tulivyoona ile hali sasa, sisi tukatoka mbio, tunaanza tafuta usafiri, tukaenda kwa mwenye nyumba.
Wakati huo alikuwa amevaa nguo hajavaa?
Alikuwa na topu hapa juu, alikuwa na topu huku chini alikuwa na kama kipinki.
Mm.
Basi tukaanza kupiga simu kuomba ushirikiano kwa mwenye nyumba, labda tunaweza tukapata usafiri.
Mm.
Tulipiga simu za mwenye nyumba zikawa hazipatikani zote, tukapiga za watoto wa mwenye nyumba nazo hazikupatikana. Tukaenda nyumba ya pili hapo tukagonga napo labda tutapata ushirikiano, lakini hatukupata ushirikiano. Basi tukawa tumekaa kungoja usafiri ambao utakaokuja, lakini tukaendelea kupiga namba mbali, tuachia mara ya kwanza, tuendelee kufanya mawasiliano.
Mm. Yeye ndo akaenda kuchukua usafiri akawa.
Ndio wakati huo ndo tumemrudisha na ile bodaboda katafute usafiri mwingine, lakini baada ya dakika kadhaa ilikuja gari aina ya Alex. Hiyo gari ndani yamo alikuwemo yeye mume wa marehemu na dereva. Wakafika kapiga honi, tukafungua geti, wakasogeza gari, wakasema naomba tukamchukue mgonjwa tumpeleke hospitali. Kweli wakaingia ndani, wakaomba sisi wanawake tukamstiri namna tunavyoweza.
Mm.
Aliingia huyo wifi yangu akaenda kuchukua kanga akamfunga. Wanaume watatu sasa wakambeba, ambaye mume wa marehemu, huyo dereva na mume wangu mimi, wakambeba kumtoa humo ndani chumbani mpaka kwenye gari. Wamemfikisha kwenye gari, wameingia wote, mume wa marehemu, dereva na mume wangu, wakaondoka kwenda hospitali Bochi. Walivyofika Bochi, sisi wakatuacha tumekaa hapa nje.
Mm.
Wameondoka wamekaa. Baada ya dakika kadhaa, naweza kusema kutoka hiyo saa 9, ilipofika saa 9:49 ilipigwa simu na mume wangu akasema tumeshafika hospitali, tumepokelewa, daktari kamfanyia vipimo, lakini mama Damian amefariki. Basi tukabaki tunashangaa kwa njia hiyo.
Mm.
Tumekaa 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 sana, yani mpaka pakakucha tukiwa tu hapa.
Mm.
Yani palikuwa na damu nyingi sana chumbani hapo kitandani na mezani sebleni ambako kulikuwa na damdamu kwenye meza, ambako sasa ndipo aliposema mwanaume alipokuwa mwanamke amekaa hapo, ikatokea hiyo shoti, namna ya kujiokoa, yani akimbie, ndo akadondoka akafikia ile meza, kwa maelezo ya mwanaume. Lakini sasa pale na mimi na wewe hatujui chumbani yule mama alifikaje, lakini kwa maelezo ya mwanaume ni kwamba alidondokea pale akafikia meza ndo ikamjeruhi vile. Jeraha kubwa sasa tuliloliona ni hapa, huko kwingine hata hatufahamu, lakini kubwa lilikuwa hapa ambalo lilikuwa linamwaga sana damu.